Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi Tessie Mudavadi kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali likiwemo shirika la Ahadi Trust wametoa msaada wa vitanda 22 vya kisasa vya wagonjwa pamoja na vifaa vingine vya matibabu, kando na kuzindua rasmi mpango wa watu ambao wanajiweza kuzisaidia familia maskini nchini ili kupata matibabu kwa kujitolea kuwalipia ada ya bima ya afya ya NHIF. Katika uzinduzi huo, Tessie akisema kwamba msaada huo utawafaa mamia ya kina mama hususan waliojifungua pamoja na wagonjwa kutoka familia maskini. Hospitali ya Kenyatta huwapokea wagonjwa takriban 10,000 kila siku, wengi wao wakiwa kutoka familia zisizojiweza kifedha.
For some examination somewhere, the nurses are able to feed.
Significant change. Just know one bed can be occupied by 60 patients. So if you donate 10 beds in a month, you can imagine around nearly 1,000 will have used that bed. That's a direct impact.
And that's why we came up this project of adopt a bed and also adopt a patient, because we need to give a dignified treatment to our patients. And also, we need to create an environment for our patients to visit the hospital. Here, we don't call our patients clients because we would not want to wish anybody to get sick. But let me tell you, this bed can save your relative, can save your wife, can save your family, can save your neighbor.
One of the thematic areas for my Ushiriki Wema is maternal health, mother and child care. Under mother and child care, we decided to be a part of this program, and in the process, we have supported Kenyatta National Hospital with footprints and lactating bowls for the maternal unit, the mothers whom he says every day they see about, or they have about 600 nursing mothers.
Na